Hawa jamaa ni hatari sana na hata moto wao ni wa kuotea mbali kabisa, wanaokwenda kwa jina la The Seal. Hiki ni kikosi maalum cha kijeshi cha Marekani chenye uwezo wa kufanya operesheni zake kwenye sehemu kuu tatu, ikiwemo majini, angani na hata ardhini. Yaani hawa jamaa wapo kote kote. Wao hutumika kwenye shughuli ngumu sana, yaani kutekeleza misheni ambazo zimeshindikana kabisa. Hata hivyo, mazoezi yao ni hatari mno na kazi yao ni ya kuua. Yaani Marekani wakikutumia hawa jamaa, basi ujue umekwisha, hakuna cha kupona hapo. Ni ngumu kufuzu katika mafunzo yao na hata kuweza kuibuka miongoni mwao, maana katika 100% ya wanaojiunga katika mafunzo yao ni 30% tu ndio wanaweza kufuzu na kuwa katika kikosi hiko cha The Seal, na wale wengine ambao wanakuwa wameshindwa, basi moja kwa moja wanapoteza maisha kabisa. Historia inatukumbusha enzi za Osama bin Laden, kipindi anaipa kashikashi Marekani na anafanya vurugu Marekani akiwa na kiburi na jeuri, hata kumpanda kichwani aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama. Basi ndipo miamba ya The Seal ikapewa kibali cha kumsaka na kumpoteza kabisa Osama bin Laden. Unaambiwa haikuchukua hata wiki moja, kazi ya hawa jamaa ikawa imemalizika. Mimi naitwa Rodney Stewart kutoka hapa Jungle TV International. Tukutane wasana wakati mwingine kama huu uweze kupata habari, burudani na elimu. Asante.